Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo tunapoenda hii inayohusiana na offering and sacrifice, sadaka pamoja na dhabihu. Mkono wako tuguse, utufundishe sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotaka. Kushukuru. Amen. Andika kichwa cha somo, inasema sadaka ya madhabahuni. Hizi wiki tatu nitakufundisha sana kuhusiana na sadaka. Na sadaka ni kanuni ya kiroho. Sadaka ni kanuni ya kiroho inayoashiria kujikabidhi chini ya huyo Mungu, inayoashiria kujikabidhi chini ya huyo Mungu, kutumika chini yake, kunyenyekea, kusujudu na kuonyesha huyo Mungu ni kila kitu kwako. Madhabahu yoyote ili iwe na nguvu ya Mungu yoyote, kitu kimojawapo kinachoonyesha kwamba hiyo madhabahu ina nguvu ni sadaka. Madhabahu yoyote kama haina sadaka ama haipokei sadaka, madhabahu yoyote nazungumzia, hiyo madhabahu huhesabiwa imekufa ama dormant. Kwa Kiswahili tunasemaje? Inactive, imelala. Yes. Ukitaka kudhoofisha madhabahu yoyote, aidha ya Mungu wako ama Mungu wa giza, ukiacha kuitolea sadaka unaidhoofisha hiyo madhabahu. So kwa uelewa huo, sadaka ni kiungo kikubwa sana kwenye madhabahu yoyote kuweza kuisababisha hiyo madhabahu iwe active. Ninaposema madhabahu sio Mungu. Ninaposema madhabahu ni sehemu ambapo Mungu asiyeonekana hukutana na watu wanaoonekana. Hello? An altar, madhabahu ni sehemu inayotengenezwa na mwanadamu kwa instruction au kwa maelezo ya Mungu kwa ajili ya huyo Mungu kuweza kukutana na watu wake. Hiyo ndo madhabahu. Na ndo maana ukisoma Agano la Kale, Mungu alimwambia Musa taratibu ya kutengeneza nini? Madhabahu. Nadhani kwenye Deuteronomy 27:6 nisomee. Mambo ya Kumbukumbu la Torati 27:6. Hem, nisomee. Biblia inasema,
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake.
Anasema jenga hiyo madhabahu, alafu anampa instruction. Hiyo madhabahu tengeneza mawe ya kufanya nini? Ya kuchongwa. So kila Mungu mawe yasiyochongwa. Kwa hiyo kila Mungu anapotaka kutengeneza madhabahu humpaga mtu maelekezo ya hiyo madhabahu. Ndio maana nyumbani kwako kuna mwingine kitanda chake kakigeuza ni madhabahu kutokana na maelekezo ambayo Mungu amemwambia. Kuna mwingine kuna kochi kaligeuza ni nini? Madhabahu. Kuna mwingine ana chumba carpet kaigeuza ni madhabahu. Ameitenga, lakini kuna maelekezo amepata. Kwa hiyo madhabahu yako wewe usilazimishe iwe madhabahu yangu mimi, kwa sababu kila mtu Anapata maelekezo sawasawa na Mungu. Ujue Mungu anavyokutembelea wewe sivyo Mungu anavyonitembelea mimi. Mwingine Mungu anakutembelea asubuhi, wengine Mungu anakutembelea saa 8 usiku, wengine Mungu anatembelea alfajiri, wengine Mungu anawatembelea katika ndoto, wengine Mungu anatumia watu kutembea, wengine Mungu anawatembelea katika vision. So namna ambavyo Mungu anaongea na wewe, the same Mungu anaweza akakupa instruction ya namna ya kutengeneza madhabahu yake. Sasa vita kubwa ya ulimwengu wa roho, vita kubwa ya ulimwengu wa roho ni kuestablish ama kuanzisha ama kujenga ufalme wa rohoni hapa mwilini. Narudia tena, vita kubwa ya wafalme, na nikizungumzia wafalme sio Mungu tu. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa miungu yote, Mungu ni mfalme wa wafalme wote. So anza kujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna wafalme wengi, kuna miungu mingi, na hiyo miungu inaheshimiana. Narudia tena, ingekuwa haiheshimiani Mungu asingeitambua. Ndio maana Mungu anawaambia msiabudu miungu mingine ila mimi. So anza kuelewa kwamba wewe sio zaidi ya Mungu, usitambue. Tambua kwamba zaidi ya Mungu unayemwabudu kuna miungu mingine mingi, na hiyo miungu mpaka inaitwa miungu maana yake ina ufalme, na kama ina ufalme ina madhabahu, na kama ina madhabahu ina watu wanaosujudia hizo madhabahu. Nimeeleweka? Ninaweka msingi leo. Kwa hiyo ili madhabahu ya Mungu A iwe na nguvu kuliko madhabahu ya Mungu B, kwa sababu wote ni miungu na wote wana nguvu, kitu kimojawapo wanachokifanya hushindana katika watu. Hakuna ufalme usiokuwa na watu. Ufalme wowote ili uitwe ufalme, kutakuwa kuna mfalme, lakini kutakuwa na watu chini yake. Ukitaka kudhoofisha ufalme, asipokuwa na watu, huyu mfalme hawi mfalme. Hello? Na kwa sababu ana watu, hey, kazi ya ufalme wowote ni kuongeza boundary zake, territory yake. Halo? Kuna kipindi Idi Amin Dada alitaka kuiongeza Uganda, akaivamia nini? Kagera. Kama umezaliwa 2000, inawezekana hii story usielewe. Ujue tu kwa humu kuna watu wamezaliwa juzi, nilikuwa na mtu amezaliwa 2010. Kwa hiyo ana miaka mingapi? 10 na ngapi? Kuna mtu alizaliwa 2022. Sasa hivi ana miaka mingapi? 4. 2002. 20 na ngapi? Wakati wewe mwaka 2002 ulikuwa kazini. Kuna mtu ndo alikuwa anafanya nini? Anazaliwa na sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo inawezekana Kagera sielewe. Yawezekana kabisa. So kitu alichokuwa anakifanya Idi Amin Dada, alikuwa anataka kuichukua Kagera. Kwa nini aichukue Kagera? Kuiongeza nini? Territory, himaya yake. Kazi mojawapo ya ufalme, hizi falme au hawa miungu, ni kutengeneza, kuestablish au kuongeza ufalme wao hapa duniani. Kwa hiyo vita kubwa duniani katika sisi wanadamu, ujue sisi tunaweza tukawa upande wa giza, sisi tunaweza tukawa upande wa Mungu. Sisi tunaweza tukawa tunaiabudu miungu yetu, sisi tunaweza tukamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo vita kubwa katika ulimwengu wa roho ni kunyang'anya watu ili kuongeza ufalme wao hapa duniani. Halo? Kwa hiyo wewe wakikuangalia wanakuona ni mtaji. Na ndio maana katika sala za Baba yetu anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani. The secret mission ya Mungu ni kueneza ufalme wake, sio Dodoma tu, sio Tanzania tu, sio Afrika tu, duniani kote.
Hiyo ndo secret agenda ya kila ufalme. So ukiachana na Mungu, hata wafalme wengine, the biggest secret they have is to spread, kusambaa, kueneza ufalme wao. Kwa hiyo shetani anapambana aeneze ufalme wake, na Mungu anapambana aeneze nini? Ufalme wake. Sasa njia mojawapo ya kueneza ufalme wowote, kwa sababu Mungu ni roho, shetani ni roho, ila sisi ni wanadamu. Halo? Mungu mbinguni hana hela. Mungu mbinguni hana dhahabu, wala hawazihitaji. Hivi unajua kwamba Mungu hahitaji hela mbinguni? Halo? Hivi unajua kwamba hata wewe ukifa ukienda mbinguni huhitaji hela wala huhitaji magari. Usipoendesha V8 hapa mbinguni hakuna. Halo? Kule kazi ni hii, kusifu. Mbinguni hakuna magorofa. Utasema mimi sijengi duniani, nitajenga wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna vitenge. Kama hujavaa leo usitegemee mbinguni. Biblia inatuambia tutavishwa mili. Mwanangu, kama ulibaga hapa, mbinguni hakuna baga. Mwanangu, kama upandi ndege hapa, mbinguni hakuna ndege. So vyote unavyovipata sio kwa ajili ya mbinguni, vyote unavyovipata ni kwa ajili ya duniani. Na falme zinataka kueneza ufalme wake. Wanajua kabisa baraka ni jambo la kiroho, ila matokeo ya baraka ni kitu cha mwilini. Mungu anapokubariki, maana yake kuna ongezeko ameliachilia. Mungu anaposema nenda, nimekupa kazi, Mungu ashuke na kukushika mkono akakupa kazi. Mungu anachokifanya, unafanya application kama wengine ya kupata kazi. Mungu anaweka wazo ndani ya bosi fulani. Barua yako ikienda, zingine zote Mungu anasababisha asizione, ila barua yako anaiona. Na anapoiona unaitwa, unapata kazi. Ukirudi hapa husemi bosi amenipa kazi, unasema namshukuru Mungu amenipa nini? Kazi. Lakini hakuna sehemu Mungu alikushika mkono, ila Mungu alitengeneza mazingira katika mawazo ya mtu, alikuweka wewe. Aliweka sifa ambazo huyu mtu anatafuta. Unakumbuka kipindi ambacho Mungu anamtaka Yusufu akaketi katika nyumba ya Farao? Biblia inasema Yusufu, Farao akaota ndoto, hakuna aliyeweza kutafsiri. Alipokuja Yusufu akatafsiri, alafu Yusufu akatoa mawazo, akasema tafutwe mtu mwenye akili atakayeweza kufanya hii mipango. Alafu ghafla Farao anasema hivi, tupate wapi mtu kama Yusufu? Means Mungu anawekaga demand kwa mtu, alafu huyo mtu anaanza kukuwaza wewe bila yeye kujua kwamba ni Mungu ametengeneza. Sasa iko hivi, Mungu akikubariki kwa namna hiyo, issue sio kwa ajili yako. Issue Mungu anataka hivi, akikubariki urudi madhabahuni kwake uweze kujenga ufalme wake. Na katika kutoa ndipo inapoitwa nini? Sadaka. Sadaka unarudisha shukrani kwa Mungu. Na kwa sababu unarudisha shukrani kwa Mungu, kuna makuhani, kuna madhabahu. Kwa sababu unapoileta sadaka madhabahuni, unaamini sio mtu anayepokea, ila ni Mungu anayepokea. Lakini ngoja nikwambie, hizi sadaka zinaendaga mbinguni? Zinaendaga? Wangapi mnaamini sadaka zinaenda mbinguni? Wangapi hamwamini? Wangapi hamtoi sadaka? Wangapi mnatoa sadaka? Wangapi mnatoa sadaka? Nyosha. Wangapi mnatoa sadaka? Kwa nini unatoa sadaka? Mmedesa. Hamwamini sadaka zinaenda mbinguni? Okay, kwa hiyo tunaanza kuelewana. Sadaka ziende mbinguni, ila sadaka zinajenga ufalme wa Mungu duniani.
Kwa kadri unavyotoa sadaka, sio Mungu hahitaji hela yako. Mungu hahitaji mbuzi wako. Yaani Mungu yeye akumbe wewe, yeye aumbe fedha, alafu Mungu haitaki fedha yako. Mungu hahitaji fedha yako. Ila kwa sababu Mungu ni roho na Mungu anataka ili litimie neno lake, ufalme wake uje hapa duniani. Anayetakiwa kupeleka ufalme wa Mungu duniani ni wewe. Unapelekaje? Kupitia fedha yako inayogeuka kuwa sadaka. Kuna watumishi wanafungua branches. Reality ilikuwa da, kwa sababu ya sadaka zako Reality imefika Dodoma, Reality itaenda Kahama, Reality itaenda Tanga. Kinachopeleka sio kingine, sadaka yako inawezesha ufalme wa Mungu unaenea hapa duniani. Lakini Mungu hana shida na mbuzi wako. Sadaka yako inasababisha Pastor Godfrey asianze kuuza vitumbua, abaki kama kuhani, amsikie Mungu. Sasa ubaya wa Wakristo, mnapendaga kuwaona wachungaji wenu wamepauka. Ndipo naposema huyu ndo mchungaji wa Mungu. Mkianza kuona mchungaji ananukia, anavaa vizuri, sadaka zetu zile, anakula nini? Sijui kwa nini mnapendaga kuona watumishi wa Mungu yani wamechoka, ndio unasikia raha. Yaani ukimuona mtumishi wa Mungu amekuja kola imepauka, viatu vimechanika, ana jasho, yani ndio unajisikia huyu ndio mchungaji wangu. Sema I refuse. Mungu anasema na ghalani kwake kusishe nini? Chakula. Means unapotoa, Paul anaandika, unapotoa ni kwa ajili ya kusaidia. Kuna wajane wanatakiwa kusaidiwa, wanasaidiwa na nini? Sadaka yako. Kuna shule zinatakiwa zijengwe, zinajengwa na nini? Sadaka yako. Kuna yatima anatakiwa kusomeshwa, anasomeshwa na nini? Sadaka yako. Kuna makuhani ambao wapo kumsikiliza Mungu na kukufundisha umfikie Mungu, wanahitaji sadaka yako. Kuna branches zinatakiwa zifunguliwe, zinahitaji nini? Sadaka yako. Kuna huduma inatakiwa ikafanyike, inahitaji nini? Sadaka yako. Kila unapotoa unajenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Na kadiri unavyojenga ufalme wa Mungu, Mungu akikiangalia chanzo anazidi kukubariki. Kwa sababu wewe unakuwa unamsaidia Mungu kazi yake hapa duniani. So kuanzia leo anza kujua kila unachokitoa kama sadaka, kila unachokitoa kama sadaka unajenga ufalme wa Mungu wapi? Na kama unajenga ufalme wa Mungu, kuna ufalme mwingine unaishiwa nguvu. Yaani ili ufalme, naombeni watoto waende kule Sunday school jamani. Au waende nje please. Ili ufalme wa Mungu ama ufalme wa rohoni ujengwe duniani, kuna mahali mwingine unadhoofika na mwingine unapata nguvu. Na kuna mahali mwingine haupati nguvu, mwingine unafanya nini? Unadhoofika. Hebu nisomee hapo hapo mstari wa 7,
Ufanye na sadaka za amani, ukale huko, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako.
Mstari wa 8.
Kisha andika juu ya mawe hayo maneno ya torati hii yote waziwazi sana.
Anasema ukishatoa sadaka, kitu cha pili, sadaka yoyote, narudia tena, inakuwaga inabeba maneno. Hakusema andika maneno kabla haijatolewa sadaka. Means mbali na kujenga ufalme wa Mungu, Mungu kupitia sadaka anafunguaga namna kukuangalia, kwa sababu anakuona wewe ni sehemu yake. Alo? Alo? Akija mteja kwenye duka lako anayenunua na mteja anayeuliziaga vitu hanunui, wakija wawili, nani ataanza kupokelewa? Kwa nini? Amekuwa sehemu ya wewe kufanikiwa. The same Mungu anamwambia Musa hivi, wakishatoa sadaka, kinachoweza kufuatia, waambie waanze kusema maneno, waambie waanze kuongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa ni sehemu ya mimi kunisaidia kazi duniani. Means sadaka hufunguaga moyo, moyo wa Mungu kumwanza kumwangalia mtu kwa tofauti, kuanza kumsikia mtu kwa tofauti, kwa sababu anamuona ni partner kwenye ulimwengu wa roho hapa duniani.
Anamuona huyu ni mwezeshaji wa kazi yangu kufanyika duniani. Na ni principle ya kiroho. Wakati mzee Isaka anataka kutoa baraka, anataka kuachilia baraka, akamwambia mwanae Esau, nenda kanitafutie kwanza chakula, nenda kaniletee sadaka. Ukishaleta sadaka, kuna maneno ya baraka ninayotakiwa kukuachia. Means sadaka inafunguaga moyo. Sio kwamba Isaka alikuwa hali wale mbuzi. Kuna kitu anakitaka cha jasho ambacho kimetoka sehemu ya mtoto wake. Mungu anataka. Mzee Isaka alikuwa na mali nyingi sana, kama mmesoma. Kwenye nchi ya Gerari alikuwa ni tajiri namba 1, lakini bado ana demand mbuzi wa Esau. Unadhania kwamba amekosa mbuzi? Anamwambia mwanae hivi, katika nilivyokubariki nataka uniletee sadaka, nione unaniheshimu, nione utasujudu, nione utanisikiliza. Mwanzo nimesema sadaka yoyote inaonyesha kuheshimu, kusujudu, kunyenyekea, kuwa chini ya huyo mtu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, sehemu ambapo vita ni kubwa ni kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitu cha pili, njia mojawapo ya kumiliki watu hapa duniani ni wao ama miungu kupokea sadaka kutoka kwao. Njia mojawapo ili tujue unamilikiwa na Mungu fulani ni lazima tuone ukiitolea sadaka. Wachaga wananielewa jomba zangu. Kama hutoi sadaka kila tunapoitwa, wewe unahesabiwa muasi. Eti Jennifer, si kweli? Tuna sadaka au sio Mchaga? Wewe si Mchaga? Wewe mamangu mdogo kabisa. Materu mjomba wangu. Babangu alilenga. Mama Mchaga, yeye Mkuria. Zinatafutwa mali lakini zinalindwa kwa hasira sana. Kitu kinachofanyika, hata kama hauendi nyumbani unapoitwa, ila ukituma mchango, wanataka mchango, maingi wasimagi sadaka. Ukituma mchango nyumbani, maana yake unawezesha madhabahu kuwa active. Na wanakuwaga wakali sana. Sawa, haina shida. Tuma nini? Mchango. Unajua maana yake nini? Hata kama unafanya maombi hapa, unawezesha ufalme mwingine kuenea. Unaisababisha ile madhabahu kuwa active kwa sababu umeiwezesha. Kwa nini? Kwa sadaka zako. Usipotoa, maana yake mkiwa 10 ya mtoi, kuna siku ile madhabahu automatically inakufa. Sasa kuna watu wanashindanaga, wanasema tunavunja madhabahu za kwetu. Unavunjaje madhabahu wakati watu wanaitolea sadaka? Ndio maana nasemaga vita ya madhabahu usiingie kama una ufahamu, utapigwa. Kwa sababu wakati wewe una inawezekana uko unatuma 5,000 kwa mwaka, kuna wenzako wanatoaga 50,000 kwenye hiyo madhabahu. Wakati 5,000 yako ilipata kuku, kuku damu yake ni ndogo, wenzako wanatoaga milioni 1, wanachinja damu ya ng'ombe. Sadaka ya damu ya ng'ombe ni kubwa kuliko sadamu ya kuku. Hiyo madhabahu inapata nini? Nguvu. Lakini wenzako wanasababisha kwa sababu hiyo Mungu wao aweze kuwabariki tena kwa sababu wanaleta. Alafu wewe unasimama unasema nimeokoka, tumeambiwa tuna uwezo wa kuvunja madhabahu. Madhabahu zina principle ya kuvunja. Ukitaka kuvunja madhabahu ya kwenu, hakikisha hakuna mtu anaitolea sadaka. Kwa hiyo anza kuwahubiria, waache waokoke. Wakiokoka wanajitoa. Walikuwa wanapeleka sadaka kule, automatically hawapeleki sadaka, wanaleta sadaka kwa Mungu wako. Wanapoleta sadaka kwa Mungu wako, Mungu ana register. Mungu anaweka jina lake kwao. Alafu Mungu wa kule automatically ufalme wake hauenei kwenye kabila lenu. Watoto wako wanaokoka, hawawi registered kule.
Watoto wa ndugu yako wanaokoka hawawi. Kwa hiyo madhabahu inabaki dormant, hakuna wa kuihudumia. Kwa sababu hiyo yule Mungu hana nguvu katika hiyo familia tena, kwa sababu watu wote wametoka. Automatically hiyo madhabahu inakufa. Umeelewa? Please, ukitaka kuanzisha vita ya madhabahu njoo kwanza tuongee, kwa sababu otherwise, nimekwambia, anamwambia Musa, nijengee madhabahu ya mawe yasiyochongwa, alafu toa sadaka juu yake, alafu anza kuiandikia maneno. Kwenye Kutoka 20:24. Kwenye Kutoka 20:24. Nisomee. Kutoka 20:24.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Angalia madhabahu inavyofanya. Kwanza, madhabahu yoyote sio ya kwako. Madhabahu yoyote ni madhabahu ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema utanifanyia madhabahu, sio utajifanyia madhabahu. Halo? Halo? So hii madhabahu sio ya Pastor Godfrey, hata kama tulishiriki kujenga. Tulijenga sawasawa na maelekezo. Kwa hiyo hii madhabahu Mungu anasema Pastor Godfrey, nifanyie madhabahu ya mawe. Kwa hiyo mimi ama sisi tulijenga, tulishiriki kumwaga vifusi. Wangapi mchanga? Sasa kuna mtu hujamwaga kifusi, hujamwaga mchanga, lakini hujatoa hata sadaka kujenga madhabahu ya Mungu. Mungu akusaidie. Anasema hivi, Pastor Godfrey, tengeneza madhabahu yangu kwa maelekezo yangu. So kila madhabahu ni maelekezo. Ukianza kuona unajenga madhabahu kwa maelekezo yako, nataka niseme Mungu akae. Kwa sababu Mungu akae sehemu ambapo wewe umetengeneza. Mungu anakaa sehemu ambapo yeye ametengeneza. Halo? Halo? Na ndio maana vitu vya kiroho sio vitu vya kuigana. Please, naomba usilale. Katika vitu ambavyo vinaniumiza, yani hivi, alafu mtu afanye nini? Utakuwa na tatizo la kimadhabahu. Hivi niko wapi? Katika vitu ambavyo hatutakiwi kuiga, vitu vya kiroho sio vya kufanya nini? Usije nyumbani kwangu ukaona kwenye mlango nimeweka msalaba, na wewe ukatoka kwenye mlango ukaweka nini? Msalaba. Usije ukaona kuna neno nimeliandika na wewe kesho umechukua hilo neno umeliandika. Utafanya kwa kuiga na sio kwa maelekezo ya Mungu. Na kwa sababu hiyo umefanya wewe, sio Mungu. Mungu akae. Anamwambia Musa hivi, ukiangalia Musa madhabahu aliyojenga na madhabahu aliyojenga Bezaleli ni madhabahu mbili tofauti, kwa sababu kila mmoja aliambiwa madhabahu sawa sawa na maelekezo. Ukisoma kwenye Deuteronomy anamwambia tengeneza madhabahu kwa mawe yasiyofanya nini? Yasiyochongwa. Huku anamwambia tengeneza madhabahu kwa nini? Kwa udongo. Ni Mungu yule yule, lakini maelekezo ya madhabahu ni tofauti. Okay. Moyo wako, imani yako, roho yako umekabidhi kwenye madhabahu gani? Madhabahu ya mawe yasiyochongwa, madhabahu ya udongo? Kwa sababu results ni tofauti. Hello? Wanangu, natamani muwe matured spiritually. Hakikisha kuna madhabahu una uhakika nayo, moyo wako ndio uko hapo. Hello? Usipokuwa na sehemu unatangatanga, unashindwa kujua sehemu sahihi unapotaka hiyo madhabahu iweze kusimama na wewe. Anamwambia utanifanyia madhabahu ya udongo, alafu kuna instruction inakuja, anamwambia hivi, nawe utatoa dhabihu zako juu yake. Alafu anasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Kuna tofauti ya dhabihu na sadaka, sio somo la leo. Kuna tofauti. Biblia ya Kiingereza imetumia neno offering and sacrifice.
Ingawa zote tunazitem kama sadaka, lakini ni vitu viwili tofauti. Mungu anasema nitolee dhabihu, dhabihu ni sacrifice, alafu nitolee na sadaka. Usichanganye. Sio leo, siku nyingine tutafundishana. Anamwambia nitolee sadaka hizi zote. Baada ya kujenga madhabahu, kitu cha kwanza Mungu anachokitaka mbali na vyote, anamwambia weka sadaka. Sio la kujiuliza. Yaani Mungu ni mroho wa sadaka? Hapana. Anachokisema toa sadaka, maana yake anautafuta moyo wao kujinyenyekeza. Anatafuta hawa watu kuona kweli watamsikiliza. Mungu yoyote, miungu yoyote, kitu cha kwanza inapenda kusikilizwa, inapenda kusujudiwa, inapenda kunyenyekea. So sehemu ambayo Mungu anaona anasema hivi, hawa watu nikiwabariki bila kuwanyenyekeza wanaondoka. Alafu Mungu anawapa maelekezo, hawa watu ni watu wametoka utumwani, kwa hiyo wanatembea, hawalimi, hawafanyi biashara. Alafu Mungu anajua kabisa hawana kitu, lakini anawaambia toeni nini? Sadaka. Kwa sababu gani Mungu anataka kusema? Anajua katika vita mojawapo ya ulimwengu wa roho kati ya wafalme ni sadaka. Madhabahu isiyokuwa na sadaka ni rahisi huyo mtu kuchukuliwa, ni rahisi huyo mtu kuondolewa. Na nitakuonyesha namna ambavyo madhabahu inaweza ikachukua sadaka yako bila wewe kupenda. Huko mbele nitakuonyesha. Na hapo ndipo kuna mtihani mkubwa sana. Anamwambia hivi, ukishaijenga hakikisha hiyo madhabahu haiwi dormant, haiwi inactive, inakuwa active. Kwa sababu kadri utakavyokuwa unaitolea sadaka, mimi Mungu nitaona kuna hii madhabahu ni iko hai. Hii madhabahu mtumishi wangu Musa hatakuwa na haja ya kwenda kulima, hatakuwa na haja ya kwenda kuchunga, hatofanya biashara. Musa atakuwa na uwezo wa kuja kuongea na mimi siku 40, na akirudi nyumbani ana uhakika kuna chakula. Musa atakuwa na uhakika akikaa mwaka mzima, kwa sababu yuko na mimi, akirudi nyumbani watoto wake watakuwa wanasoma. Watoto hawatamnyoshia baba kidole, kwa nini baba umetuacha sisi? Atakuwa na uhakika akirudi tenti limetengenezwa, madhabahu imetengenezwa, kuna watu wanaolinda madhabahu, kuna watu wana wa Asafu wanaoimba usiku na mchana, kuna walinzi, kuna watendakazi ambao kupitia ile sadaka nyumba ya Mungu inakuwa established. So kuanzia leo sadaka sio msaada. Kama unaleta sadaka msaada, ninaomba katika kanisa ninaloliongoza usilete. Peleka, kuna makanisa wanatafutaga msaada, peleka huo msaada. Hapa humsaidii mtu, hapa unajenga ufalme wa Mungu. Ukijua unajenga ufalme, itakuwa ni responsibility yako kutoa na sio kulazimishwa. Halo, hizi wiki tatu injili yangu inawezekana sio nyepesi sana, lakini ninaomba mnielewe, kwa sababu ninaongea kitu ambacho ni cha kimungu. Ukiona kinakuumiza kimeze, chukua glucose, shushia. Buffet. Inaitwa buffet? Hivi buffet imetokea wapi? Au baada ya mchana leo kuna buffet? Buffet. Mama mchungaji anaendelea tena, anasema hivi, baada ya kutoa sadaka zote, anasema nitaweka ukumbusho wangu nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Angalia kwenye Good News Translation anasema hivi, in every place that I set aside for you to worship me, I will come to you and bless you. Anaposema nitapoweka ukumbusho wangu wake, sehemu utakayoitenga kwa ajili ya jina langu, sehemu utakayoitenga kwa ajili ya kuabudu, sehemu utakayoitenga kwa ajili ya kutoa hizo sadaka. Wapi wewe unapotenga kwa ajili ya Mungu kupokea dhabihu zako? Umechagua reality ili Mungu jina lake ulikute hapo, Madhabahu gani? Unajua kuna watu wanasema mimi sina kanisa sasa hivi. You are very wrong. Tafuta madhabahu. Sadaka yako hakikisha kuna madhabahu unaitolea, kwa sababu kuna kumbukumbu ya Mungu kuweka jina lake hapo. Kuna Mungu kukubariki hapo. Anasema ndipo nitakapofanya nini? Kubariki. Nitaweka jina langu lakini nitakubariki. Means anapoona umeitoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, unaitolea madhabahu, unaitolea madhabahu, unasababisha kuwa na uhakika hapa kuna Mungu. The moment unajua moyoni mwako hapa kuna Mungu, Mungu anaona kabisa wewe umekuwa registered kwenye jina lake. Kwa sababu hiyo Mungu anakubariki kwa sababu kuna sehemu umekuwa identified. Kuna watu nikiuliza hapa hamna madhabahu. Unasema mimi nilikuwa kanisa fulani nikaumizwa nikatoka, baada hapo nikasema sisali tena. Sikiliza nikwambie, hasira zako haziondoi kanuni za kimungu. Na wewe ambaye uendagi kanisani kwa sababu uliumizwa na mchungaji, you are still a baby spiritually. Huji kanisani kwa sababu ushers alikwambia kaa hapa, akakwambia kama hutaki nenda nyumbani, unasema hilo kanisa mimi sitaki. You are still immature spiritually. Unaacha baraka zako kwa sababu ya mtu. Kuna mmoja alisema baba hilo, kuna mmoja alisema baba, kuna mama fulani alikuja akasema hili kanisa haji kwa sababu kuna mtu alimuona amevaa vibaya. Nikamwambia hamjui Mungu wake. Na kwa namna hiyo shetani atamtoa kila madhabahu. Watu wanaokuja hapa ni wengi. Hivi kila mtu atakuwa anamchunguza hebu. Acha tulishe neno. Mtu ataba, wewe njoo ukutane na Mungu wako. Si unajua kuna baraka zako. Ngoja kwambie. Inawezekana umekuja hapa ni mgeni au sio hapa. Sikiza kwambie, tafuta sehemu ambapo kutakuwa na kumbukumbu la jina lako. Hiyo madhabahu iwe inakutambua kwamba wewe unaisujudia hiyo madhabahu. Kama sio reality, katafute madhabahu ya mchungaji yoyote. Wake up, hakikisha hapo jina lako. Mungu anamwambia Musa, hii madhabahu uliotengeneza udongo ninaijua ni ya kwako. Nitaweka kumbukumbu la jina langu, nitaweka nguvu zangu, alafu sio nitawabariki, nitakubariki wewe ambao umeamua kusujudu kwenye hii madhabahu na kuitolea sadaka. Wapendwa, tuko hivi, tuhubiri usiguse kuhusu sadaka. Na nitakwambia ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni vita katika ulimwengu wa roho. Kadri ambavyo utoe sadaka, unaosababisha ulimwengu wa imani fulani kusogea, na ulimwengu wetu hausogei. Mungu wetu hasogei. Utakuwa na nguvu, pasta na nguvu za Mungu sana, lakini kanisa halisogei. Tunahitaji kufungua branches kwenye wilaya zote hapa Dodoma. Tunahitaji kufungua branches kwenye kata zote hapa. Na nilimwambia Mungu tutafungua. Kila wilaya ya Dodoma tuwe tuna kanisa inaitwa Reality of Christ Church. Kila kata tuwe tuna kanisa la Reality of Church. Haiwezekani kusambaza ufalme wa Mungu kama hutoi sadaka. Never. Never. Siji kanisani kwa sababu ile kanisa mvua ikinyesha ninaloa. Ninatafuta kanisa lenye jengo well and good, kaweke hapo, kaa. Siendi kanisani kwa sababu ile kanisa wameanza kujenga, michango ni mingi sana. Humjui Mungu unayemwabudu. Wapendwa, the moment I realized reality ndipo baraka zangu zilipo. I remember tulianzaga kwa wanafunzi. I remember tulienda sehemu, kuna ukumbi pale Posta Ruth House, ka ukumbi kadogo, mnajaa mpaka mna maenga chifu, mnafuta yanaloa, tupo. I remember tukaenda Victoria, kaka pale juu pa sehemu kadogo. I remember tumetoka tukaenda Sinza. Sinza ni sehemu tu ya wazi kama hivi, hamna kitu. Tukakopa ile tent, nakumbuka tulinunua dola 6,000 kipindi hicho. Yaani hiyo 6,000 tunatafutana. Yaani tunatafuta kwa watu watano, tunatafutana. Tunatafutana. Wanaokumbuka kipindi cha tent ile jeupe. Tulikuja tukalifunga hapo kwa ajili ya watoto, mnakumbuka? Lile ndio tulianza nao. Hatutoki kwa sababu tunajua katika madhabahu inaitwa Reality of Christ kuna jina la Mungu, kuna jina langu analitambua, kuna sadaka zangu anazitambua, atanibariki tu.
Atanibariki tu. Haiwezekani Mungu apokee sadaka zangu, haiwezekani tumjengee madhabahu alafu Mungu asinibariki. Neno lake ndilo linasema nitakubariki, nitaweka ukumbusho wa jina langu hapo. Wapi unajua kabisa kuna baraka zako? Wapi? Mwisho umeishia unasema tu mimi niko kwenye ministry fulani, nikitoka ministry niko kwenye ministry fulani. Mimi sitaki kuwa msharika, mimi nataka tu kuwa natoka naingia, niko kwa fulani. Sawa, kula chakula ni kizuri, kumbukumbu ya jina lako limeandikwa wapi? Na kuna wengine kinachonishangaza mama mtumishi, wanajua kabisa reality ndipo baraka zao zipo Dodoma, kwa sababu reality ziko nyingi na ndipo Mungu anabariki. Narudia tena, reality ziko nyingi, madhabahu ya reality Dodoma. Mungu akiwafanikisha hawaoni kama ni sehemu sahihi ya kumrudia Mungu shukrani, wanaenda madhabahu ya Dar es Salaam kumshukuru Mungu. Kumbukumbu yako, kumbukumbu yako, kumbukumbu yako iko wapi? Meza, tulia kimya, shushia na maji. Sio mimi, anasema hivi, nitakapokujilia, I will come to you. Ish. Good News Translation, huo mstari 24 kutoka 20:24. Nitakapokuja, nitakapokuvisit, anasema I will come, sio to them, specifically. Hey, mnaweza mkawa 100 lakini mmoja anatoa. Mungu abariki 100. Anasema I will come, I will visit you and I will bless you. Okay, kila mtu ana mission yake. Sisi mission yetu ni kufungua branches. Wapi? Dodoma. Tumesema wilaya zote za Dodoma tunataka tufungue branches. Na Mungu amekubariki, umepata bilioni 3. Ukaenda kutoa madhabahu ya Arusha. Yes, ni reality, lakini naye ana mission zake. Sasa hizi branch afungue nani? Tunahitaji kutengeneza studio. Tunahitaji kununua eneo. Wewe Mungu amekubariki, umesema nitatoa 30% ya bilioni 3, milioni 900 hiyo. Unaenda kuiwezesha hapa. Sasa nani anunue hizi kamera? Sasa si zote madhabahu. Yes, madhabahu, lakini ya kwetu ni ya udongo. Kuna nyingine Musa alijenga lakini ilikuwa ya mawe yasiyofanya nini? Ya sukuchongwa. Yes, wote ni reality. Wapi ya udongo? Uko kwenye udongo au kwenye mawe? Pastor Bella ni pastor na madhabahu yake sasa hivi Tegeta. Pastor John anayo wapi? Pastor Lewis anayo wapi? Kila mtu ana misheni zake. Ninapokuja kuyatamka majina yenu kuambia Mungu afungulie, wafungulie, wawezeshe, ni kwa sababu ukibarikiwa uje kuibariki madhabahu ili kazi ya Mungu Dodoma isogee, kazi ya Mungu Dodoma isonge mbele, kazi ya Mungu kwa sadaka zako. Na ndio maana sasa tunahitaji sadaka yako. Mimi ninahitaji sadaka yako sana ili kazi ya Mungu iwe rahisi kwangu. Ngoja niombe, hivi msingekuwa mnatoa sadaka baada ya jengo kuanguka, tungetoa wapi hela kujenga ile jengo haraka? Hivi mnategemea posho nayopewa ndo nijenge, pastor? Na watu mnaona raha sana mkiona pastor yuko kwenye boda boda. I refuse it in the mighty name of Jesus. Nikipanda boda boda ujue siku nina haraka. Lakini sio kwa sababu hatuna usafiri. Never. Mungu. Tuendelee. Ninaeleweka? Sadaka haitakiwi kuwa kitu cha kulazimisha. Kinatakiwa kiwe kitu cha hiari. Narudia tena, unaelewa vizuri. Sadaka haitakiwi kuwa kitu. Kwenye Agano Jipya hatumlazimishi mtu kutoa sadaka, atoe kwa hiari. Lakini kwa matured Christian sadaka ni lazima. Narudia tena, kwa Agano Jipya hulazimishwi kutoa. Hata mimi sitakulazimisha. Lakini kwa matured Christians Mature, nazungumzia watu ambao ni matured. Offering is a compulsory. Unajua ukiingia kwenye mitihani, kuna ukiingia wanaofanya mitihani utashangaa, question A B is compulsory. Means ni nini? Ni lazima. Unaweza ukafeli mtihani wote kwa sababu hujalifanya nini? Hilo swali. Sikiza, kwa matured Christian, swala la sadaka sio la kuuliza. Swala la sadaka ni wajibu wako. Kwa sababu unajua inafanya nini. Ila Paulo kwenye Wakorinto anazungumzia kwamba iwe ni hiari ya mtu. Lakini angalia anavyoelezea kwenye Wakorinto wa pili 9 7 na 8. Wakorinto wa pili 9 mstari wa 7 na 8.
9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia wapi? Moyoni mwake. Means sadaka inatakiwa ianze kutoka moyoni. Panga kuanzia moyoni. Kwenye NIT translation mstari wa 7 anasema hivi, you must each decide in your heart how much to give. Inatakiwa iwe ni maamuzi kutoka kwenye nini? Moyo wako. Ninatakiwa nimpe Mungu kiasi gani kama sadaka. Sitaki kukuambia toa kiasi fulani. By the way, sitaki kukuambia toa 10%. Sitaki kukuambia toa 20%. Sitaki kukuambia toa 5. Moyoni mwako, moyoni mwako. Biblia inasema kwenye moyo ndipo mawazo yote yanapotoka. Moyoni mwako ndipo chemchem za uzima. Mungu lazima ataweka tu kitu ndani yako, ndani yako kwenye moyo. Anasema sawa sawa na moyo wako. Toa sawa sawa na moyo wako Mungu alivyousemesha. Usije kwa sababu umesikia Mama Weja ametoa milioni 10 na wewe unaitafuta kwa sababu umesikia. Huyo sio Mungu. Mungu amesema nini nawe? Paulo anaandika anasema kwa agano hili hatutoi kwa sababu ya sheria, tunatoa sawa sawa na moyo wetu unavyozungumza. Anaendelea tena anasema si kwa huzuni, narudia tena, wala si kwa pressure. Biblia inasema usitoe kwa sababu ya pressure. Usipotoa Mungu hatoimaliza hiyo nyumba. Usipotoa hautapata kazi. Hizo ni pressure. Ninatengeneza mazingira hapa. Usipotoa usiku kutoa isiwe lazima kwako. Jisikie ukiamua leo kutoa, toa kwa watoto. Ila nikizungumza na watu matured, watu ambao wamekuwa wameshakomaa, kutoa sio kujisikia. It's a compulsory. Kwa sababu unajua nisipotoa mimi sio partner wa Mungu hapa duniani kujenga ufalme wake. Na kwa sababu hiyo sijengi, sina faida kwenye ufalme wa nini? Biblia inasema na asiyefanya kazi na asile afe. Manake kama sitoi, kwa nini Mungu awe so much considered na issue zangu? Kama mimi siwezi kumwangalia kwenye issue zake za kusambaza ufalme wake, kwa nini mimi ninapomhitaji eti yeye ndo aje kutokea? Maana Mungu humpenda. Yes, anakuja kitu cha pili. Anasema maana Mungu humpenda yeye anayetoa. Paul umesema sio lazima, Alafu eti Paul, ukimsoma Paul you need to be very careful. Huku kama anajicontradict, kutoa isiwe lazima. Alafu anasema Mungu anampenda, sio asiyetoa. Mungu anampenda. Kwa hiyo kama Mungu anampenda anayetoa, maana Mungu hampendi. Lakini Paul hajiandiki. Sasa ni wewe kuchanganua. Kama Mungu anampenda asiyetoa, what is the opposite side? Kama hautoi, si umesema kutoa isiwe kwa Yesu, usilazimishwe, jisikie unapojisikia na Mungu naye atajisikia hivyo hivyo. Nikupende nisikupende. Maana Mungu mpenda yeye atoaye. For God loves a person who gives cheerful. Maana Mungu anampenda anayetoa kwa furaha. Unapotakiwa kuja kutoa sadaka, isiyo unakuja kuikunja mpaka unachukia. Unatoa sadaka huku unawaza kuna kitambaa kwa fundi sele hakijamalizika, lakini inabidi tutoe. Mungu anasema toa kwa furaha. Unatakiwa unapokuja unacheza kuanzia kule na sadaka yako, sababu unakuja kutoa. Kuna clip moja inatembea Kongo, jamaa anakuja kutoa sadaka, anakatika bara, anaruka sarakasi, anafika kwenye kapu analizunguka, alafu anatoa sadaka yake. Anatoa cheerfully. Cheerfully. Yaani anaifurahia nini? Sadaka yake. Yaani natamani baada ya leo ukiwa unakuja unacheza cheza, unaambia Mungu pokea sadaka yangu. Alafu anambia wewe Mungu wewe unapokea sadaka. Anasema anayetoa kwa nini? Kwa moyo wa furaha. Mungu anatamani unapotoa aone ndani yako kuna bubujiko. Ninakufundisha namna ya kutoa. Nimesema na wiki 3 za sadaka tupo pamoja. Mimi na ninyi tuko pamoja. Na leo nitaandika attendance yote niwe napitia Jumapili ijayo nani hayupo. Unajua masomo ya kutoa shetani hataki kabisa uyasikie. I'm telling you. Deliverance sio utabarikiwa. Hey, matamko. Tuje sasa huyo Mungu aliyekubariki anasema lete. Staki. Ngoja nikwambie. Katika hii dunia hakunaga mtu asiyetoa sadaka. Point nyingine. Hata kama hutoi hapa, utatengenezewa mazingira ya hiyo sadaka kutoa sehemu nyingine. Halo? Katika hii dunia, aidha unapenda haupendi, sala la sadaka ni compulsory. Na nitakueleza. Iko hivi. Kwa mfano umeokoka tayari, umesha shift kimadhabahu, uko kwa Mungu. Nirudia tena, vita kubwa ya madhabahu ni kunyang'anyana watu, lakini kunyang'anyana sadaka. Inawezekana madhabahu hii haiwezi kuchukua ile sadaka, itatengeneza mazingira hiyo sadaka ipotee. So kwa mfano umesema yani wewe kutoa ni ile kujisikia, si ndio? Inawezekana umepata milioni 1, lakini unatoaga unapojisikia. Labda umesema mimi nitakuwa nampa Mungu 10%, 100,000 kwa mwezi, lakini hujawahi kupata ufahamu huu. Kwa hiyo ni mpaka ushawishiwe sana, baba mchungaji aje aongee sana, ndio ndani yako unashawishika kutoa. Sasa adui yuko hivi, akijua bado wewe ni immature spiritually, haujui. Yaani ikitokea jambo ni rahisi kuichukua sadaka ukaitumia. Na hata ukiitumia haikupi shida. Kwa sababu uliambiwa wewe kutoa Bwana sio lazima. Wewe toa kwa nini? Ngoja nikwambie, hiyo sadaka kuna sehemu zingine zinatengenezewa kuchukuliwa. Itakachofanyika usipokuwa makini, kila utakapokuwa unapata fedha, hiyo fedha inatafutiwa matumizi ya lazima. Narudia tena, if you are not careful na sadaka kwa Mungu wako, madhabahu nyingine ikijua umepata, inaamsha vitu vinavyochukua hiyo hela. Usitoe sadaka, hiyo hela inapotea. Unashangaa gari haliharibiki. Tarehe 29 gari limeharibika. Gari likiharibika, kesho umepokea tarehe 30 milioni 1. Kitu cha kwanza sema naendaje kazini bila nini? Usafiri. Utachukua 700,000 utatengeneza nini?
Gari. Utasema kuna mafuta ya kuweka, kuna chakula, sina hela ya kutoa sadaka, lakini uko na hela kutengeneza gari. Umemiss kujenga ufalme wa Mungu. Umemiss blessing, umetengeneza gari. Watarudi tena mwezi unaofuata waleti gari. Mwezi unaofuata mtoto tarehe 28 kifua kinabana, umeenda hana bima au bima yake ikavi. Wanajua kuna sehemu gani zinakuja na wapi watachukua bila kwenda wewe kushiriki. Wanakutengenezea madhabahu ndogo ndani yako. Kwa hiyo mwambie, kwenye Waamuzi 6 inaelezea story ya Gideon. Biblia inasema hivi, na wakaasi, wana wa Israeli wakaasi. Walimwasi Mungu vipi? Waliacha kumwabudu Mungu, wakaanza kumwabudu bahari. Na walipoanza kumwabudu bahari, Mungu akaweka utumwani mikononi mwa Amaleki na wana wa mashariki miaka 7. Alafu Biblia inasema hivi, walikuwa wakimwabudu Mungu bahari. Nini kilichokuwa kinafanyika? Hawa watu walikuwa madhabahu ya Mungu, sasa ni madhabahu nyingine. Sasa angalia kinachofanyika, mstari wa 3. Anasema kila walipokuwa wakilima ama wakipata mifugo, Waamaleki wanakuja na kuchukua. Si hutaki kumtolea Mungu? Shetani anatengeneza Waamaleki. Mungu unapata, Mungu akubariki, havirudi kwa Mungu, vinachukuliwa na watu wengine wenye Mungu wao. Kwa hiyo Waamaleki hawaji kipindi ambacho kuna ukame kwa Israeli, wanakuja kipindi wamechovuna, wanachukua. Walitakiwa warudishe kwa Mungu kwa sababu wameasi, hawana cha kupeleka, lakini walivyokuwa navyo vinakuja kuchukuliwa bila wao kujua. Hey, ni Mungu mwingine anazunguka kuvichukua. Waamaleki hawaji kipindi ambacho hakuna mifugo, hakuna uzao, hawaji. Wakizaa tu ng'ombe, Biblia inasema walikuwa wanakuja kama mchanga wa bahari. Wanasema Waisraeli walikuwa wanaficha kwenye maandaki, lakini Waamaleki wanakuja wanachukua. Wanachukua nini? Walitakiwa kabla hawajamwasi Mungu, vilitakiwa viende madhabahuni kwa Mungu, sasa haviendi. The same way, kila unapopata kuna shida inainuka. Na huioni shida kama madhabahu. Wewe unaona shida ni imetokea, haijatokea. Mke wangu ni shahidi, nishaulizanga hili swali. Kuna kipindi sitoi kabisa fungu la 10. Sitoi. Na mimi nikasema kwa nini nitoe? Yaani kuna kipindi unaenda kanisani mnakopana sadaka. Wewe unabuku hapo. Tukakaa tukamwambia, this is not right. Mbona ikipita Jumapili fedha zinakuja, ikifika Ijumaa, Jumamosi hali inakuwa nini? Nikasema no, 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 kuna mchezo nachezewa hapo. Tulikuwa tuna gari yetu moja Passo nyekundu, sitaisahau. Mpaka dadi akasema hii madhabahu hiyo gari haiharibiki katikati ya mwezi. Hiyo gari inaharibika tarehe 27, na ikiharibika matengenezo yake, ile gari tulitoa bure ile. Kuna mtu tulimuzadi leo hajamaliza hivi. Kalikuwa ni kama madhabahu. Sasa nikajua no, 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 shetani ananichezea. Nikaandika maelekezo fulani kwa mhasibu wa daa. Wanajua. Nikaambia, nikaunganisha na benki ambayo nilikuwa napokea salary. Nikailinki na account ya kanisa. Kwa hiyo nikaambia kila ikiingia, kama vile makato ya benki wanapokata kwenye mikopo kama umechukua, si ndio? Nikailink kila ikiingia wanakata 10% ya yote, alafu wanakata na kila Jumapili kiwango ambacho nilikuwa nataka kutoa kinakatwa chote, alafu mimi nitakuwa napokea kile kinachobaki. Ndio. Kwa hiyo hata nikienda kanisani sikio sina, najua tayari nishafanya. Kuanzia kipindi hiko sijawahi kufilisika, sijawahi kutengeneza gari, sijawahi kuishiwa mpaka leo. That is my principle. That is my principle. Sijawahi kukosa sadaka. Nitakosa vingine, sijawahi kukosa, kwa sababu najua nisipotoa mimi, madhabahu ya Mungu, ufalme wa Mungu haufanyiki hapa Dodoma. Mungu anamfurahia anayetoa. Sasa wewe usipo, nataka nikwambie, yani wewe unatoa sadaka kwa lazima kwenye miungu mingine. Gideon, Mungu anamwambia hivi, Mungu alipokuja kuwaokoa Israeli anamuita wewe shujaa. Kitu cha kwanza Mungu anamwambia hivi, angusha madhabahu ya Baali.
Kamchukue ng'ombe wa baba yako wa pili wa miaka mingapi? 7, mtoe sadaka. Eti Mungu anataka kuwaokoa, lakini Mungu anaungamanisha sadaka. Kumbe ishu ya Waamaleki ya kupigana ni ishu ya ndogo sana kwa Mungu, ila kuna vita ya kimadhabahu ndio vita kubwa. Na hiyo vita imefungwa kwenye nini? Sadaka. Anayepokea sadaka ndiye Mungu wako. Mungu anasema hivi, ninataka niwarejeshe kuwa wa kwangu. Kitu cha kwanza, kavunje madhabahu ya bahari, afu chukua ile Ashera iwe kuni kwenye madhabahu nyingine mpya utakayotengeneza. Ndipo alipoita Jehova Shama, si ndio? Ile madhabahu akaitolea sadaka ya kuteketeza yule ng'ombe wa baba yake aliyetakiwa kutolewa kwa bahari. Mungu anasema hiyo sadaka ninaitaka. Means Mungu ananyang'anya hiyo sadaka isitolewe kwenye madhabahu nyingine, ije kwenye madhabahu yake. Ndio maana nakwambia vita kimadhabahu ni vita kisadaka, wananyang'anyana. Kama haumtoi kwa Mungu, kuna sehemu unatoa. Kuna magonjwa utaumwa au ndugu zako wataumwa, ni kwa sababu hiyo inatajika hela. Si umekataa? Hutaki kuleta reality Dodoma na hutaki kupeleka kwenye madhabahu ambayo umeandikishwa. Madhabahu zingine zitatengenezwa tu, itatoka. Mungu anamwambia hivi, toa hiyo sadaka. Imagine anaenda kumchukua ng'ombe wa baba yake, hajamwambia. Maanake kuna vita kifamilia inaibuka. Alipotoa sadaka, baba yake mwenyewe anaanza kumtetea. Alipotoa sadaka, anatoka kwenye mikono ya bahari. Alipotoa sadaka, anaanza kuwashinda wa Amaleki. Kwa hiyo vita ya Waamaleki, vita ya maadui zao wote, haikuwa katika vita ya kimwili, ilikuwa katika vita ya kiroho. Ukishinda katika vita ya kiroho, ni rahisi vita ya kimwili ukaishinda. Lakini je, kuna kumbukumbu kwenye madhabahu unataka Mungu akupiganie? Halo? Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye Matendo, issue ya Petro na Yohana walikwenda kusali, iko kwenye Matendo, eh? Matendo mangapi? Petro na Yohana walienda kwenye ile kanisa la mlango mzuri, wakakuta yule kiwete wa miaka 40 anakaa pale mlangoni. Ni Matendo ya Mitume ngapi? Hakuna mtu. 3. Hiyo sio mlango wa 3, Matendo ya Mitume mlango wa 3 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema hivi. Ngoja nitafute. Nimepata? Umepata? Nisome.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Sikiliza. Huyu jamaa ukisoma mlango unaofuata wa 4 inaelezea miaka yake. Ana miaka 40. Kuanzia mdogo huyu mtu anaenda hekaluni na hakai sehemu nyingine, anakaa wapi? Pale. Alafu Biblia iseme alikuwa anapokea msaada, alikuwa anapokea sadaka. Alms ni sadaka. Yaani unakuja na 10,000 kwa ajili ya kuwezesha ufalme wa Mungu ujengwe. Ikifika pale unampa shilingi 3,000, unabaki na elfu ngapi? 7,000. Ndipo unapoileta wapi? Madhabahuni. So it was a strategically plan. Means halikuwa jambo la kimwili, lilikuwa ni jambo la kiroho, kuhakikisha ufalme wa Mungu hau established katika ule mji. Anachotakiwa kupokea Mungu anagawana na mtu. Alafu huyo mtu anayepokea yeye hajengi ufalme wowote, ni chakula na mavazi na yeye kustarehe, lakini kanisa linadolola. Na mtu akienda sema, nimempa msaada yule, nimempa sadaka yule. Sadaka kwenye madhabahu ipi? Hey, utanielewa tu leo. Hey, means kuna milango adui anaweza akaifungua, wewe ukadhani unamfanyia Mungu, umfanyii Mungu. Swala la madhabahu, ufalme gani unajengeka? Manake kwa miaka 40, alafu huyu jamaa hataki, ukimpeka barabarani anagoma. Si kuna watu, alafu hekaluni watu hawaendi kila siku, lakini hizo hizo siku wanazokuja watu anabana hapo hapo. Miaka 40 hataki kwenda sokoni, hataki kwenda wala njia panda, Hataki kwenda kwenye boda, hataki, anataka. Na haombi kingine, anataka sadaka yako. Mzee weje iko hivi. Ukipanga kutoa sadaka, yani hata ije distraction ya namna yote, usipunguze sadaka kutatua matatizo. Ninaeleweka? Umepanga kumtolea Mungu shilingi 1000, hata mtoto hana nauli ya 200, usichukue kwenye 1200 ukampa mtoto. Acha sadaka ya Mungu ibaki nini? Sadaka. Biblia inasema alikuwa huyu mtu anawaomba watu sana. Means alichotakiwa kupokea Mungu anapokea mlemavu. Alafu huyu mlemavu, Biblia inasema hivi, inarudi back inasema tangu kuzaliwa. Means adui alitengeneza mazingira ya kuchukua sadaka za Mungu kwa namna kumtengeneza mtu. Petro anafika pale anamuomba sadaka. Alafu Petro anasema hivi, fedha hatuna, dhahabu hatuna. Sio kujiuliza, Petro kwa uelewa wake anaweza kwenda hekaluni bila sadaka? Yaani Petro aende hekaluni ana jina la Yesu tu, hatoi sadaka? Sio Petro. Petro anajua principle ya kutoa. Petro ametembea na Yesu, anajua nini maana ya sadaka, kwa sababu walikuwa na mtu anaitwa Yuda, kazi yake ni kuchukua sadaka za Yesu na kusababisha ministry ya Yesu iweze kusogea. Kwa hiyo anajua kabisa kama hakuna sadaka hakuna kanisa kuongezeka. Lakini alipofika kwa huyu kiwete, anamwambia kiwete, sadaka sina, fedha sina kukupa. Wakati anaongea na kiwete, alikuwa haongei na kiwete, alikuwa anaongea na situation inayochukua sadaka za watu. Unatakiwa leo ukitoka, nenda kaisemesha hiyo situation. Unasema ugonjwa kuanzia leo hautakula sadaka yangu, hautachukua kitu changu, fedha sina kukupa, dhahabu sina kukupa, kwa jina la Yesu sitoumwa tena. Semesha kitu kinachochukua sadaka ya Mungu. Semesha. Petro akamwambia hivi, wewe kiwete, sikiza nikwambie, usinitanie. Huchukui sadaka yangu. Wakati anaongea naye hakuwa anaongea naye yeye, alikuwa anaongea na madhabahu inayopokea sadaka za watoto wa Mungu kila siku. Yaani kuna kimadhabahu kimetengenezwa kwako. Hey, hakuna mshono mjini uingie usiwe nao. Hakuna wigi liingie usiwe nao. Hivyo uone aibu, unakuja kanisani tukipiga mahesabu juu mpaka chini, sio chini ya 300,000, lakini umekunja shilingi 1000. Ah, shame on you. Shame on you. Haumjui Mungu unayemtumikia. I'm telling you, haumjui Mungu unayemtumikia. Can you imagine unakuja hata kama ni shilingi 5,000 alafu unamtolea Mungu shilingi 500. Shame on you. Ninarudia tena, ninaongea na matured. Nye, au kuna watoto? Watoto wako kule online wananisikia. Inawezekana sasa washabadilisha channel. Mambo gani? Value. Value. Value yourself. Efu angalia kile ambacho unataka kumpa Mungu kwenye hiyo madhabahu. Alafu anasema ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Nimerudia tena, sadaka ni kwa ajili hapa duniani, sio mbinguni. Kwa hiyo Mungu kadri unapotoa Mungu anaona kazi yake inafanya nini? Inasogea. Kwa hiyo anaikwamisha kazi sio Mungu, anaikwamisha kazi ni wewe na sadaka zako. Lakini kila siku unamuomba Mungu. Ndio maana hutaki kuomba sana kama una mahusiano. Yaani wewe unafanya nini hadi Mungu akupe? Unafanya nini kwenye ufalme wake? Unafanya nini? Ukitoka ndo wa kwanza kwenye gari mnaenda vikao. Unamwona mama mtumishi? Unategemea mwenzako naye kujibu. Ukianza kusikia mwambie shindwa shetani. Kaa kimya. Petro anasema hivi, pesa ya kukupa sina, chochote cha kukupa sina, ila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu ninaikausha hii madhabahu, haitatumia ulemavu kuchukua sadaka za watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu toka hapo ulipokaa.
Kwa jina la Yesu ninaidhoofisha hii madhabahu. Huyu mtu atasimama, hatoomba hii sadaka tena. Hii sadaka itaingia hekaluni. Yawezekana ni shamba lako, kila mwezi haukosi kutuma 500,000. Kila mwezi imekuwa kama ni kama madhabahu, unatoa zaidi ya 10% ya mshahara wako. Sababu mshahara wako ni milioni 1, lakini kila mwezi kuna 500,000, unatoa 50% kwa sababu ya shamba, na hilo shamba linakuja kukupa gunia 2. Alafu Mungu unasema kutoa ni kwa hiari. Mimi sitoe 10%, tatoa ninachojisikia. I'm telling you, adui akiona huo mwanya atazidi kuchukua, atazidi kuchukua, atazidi kuchukua. Inatakiwa ifike sehemu, kemea situation inayotaka kukutenga na madhabahu ya Mungu. Situation yoyote isiingie katikati kati ya mahusiano yako na Mungu katika sadaka. Kwenye Revelation 5 sijui 9 sijui ngapi, anasema maana hamjui tumenunuliwa kwa thamani, kwa damu yake, naye akachinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila rangi, watu wa kila sehemu. Kwa damu yake ukanunuliwa. Manake madhabahuni Mungu alitoa sadaka yake akununue wewe. Can you imagine? Ili wewe uweze kunisikia leo na ili wewe uweze kupokea ninachokiongea, sio kwamba ilitolewa bure. Kuna sadaka ilitolewa ili Mungu aweze kutuokoa. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, katika Yohana, mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kitendo cha kutoa, kulikuwa kuna ushindani katika madhabahu. Tunaposema tumenunuliwa kwa thamani, means kuna sehemu tulishikiliwa, kuna madhabahu ilikuwa inatushikilia, na kwa sababu hiyo hiyo madhabahu ilikuwa ina uwezo wa kutufanya chochote. Yaani kabla hujaokoka ulikuwa ni mtenda dhambi mkubwa katika madhabahu fulani, wanasherehekea. Kadri unavyotenda dhambi, manake unautangaza ufalme wa giza. Halo? Yaani kadri ambavyo unakuwa mlevi, kuna ufalme kuna watu hawajawahi kuwa walevi, lakini baada ya kuongozana nawe wamekuwa walevi. Means umewaingiza kwenye ufalme wao. Kuna watu hawakutaka kulala na watu kwa sababu ya fedha zako unatumika. Hawa watu wanamtenda Mungu dhambi. Wakimtenda Mungu dhambi, kuna madhabahu nyingine, ufalme mwingine, wewe unakuwa agent wao kusambaza ule ufalme bila kujua. Alafu Mungu anasema tumenunuliwa kwa thamani, tumetolewa huko. Alafu Mungu akanunuliwa watu wa kila namna, watu wa kabila zote. Walipokuja huku, umenunuliwa wewe, upo kwenye madhabahu, ni kazi yako wewe kusambaza ufalme wa Mungu kwa marafiki zako, kusambaza ufalme wa Mungu kwa ndugu zako, kusambaza ufalme wa Mungu uenee popote. Kadri unavyotoa, kuna Rock TV inatakiwa ilipiwe. Kuna mwenzetu sasa hivi yuko Korea Kusini, tumemwagiza vifaa vya redio, tunatakiwa tufungue redio. Nani atakayefungua? Ili watu wakiwa kijijini, unasema sikiliza mafundisho, sikiliza maombi, watu wanafunguliwa. Nani atakayenunua kiti? Kama Mungu amekununua, Mungu alikununua kwenye madhabahu yake. Mungu anakutaka wewe uanze kuisambaza madhabahu yake hapa Dodoma. Lakini tumepewa bure, kwa hiyo it's not necessary. Sikiza nikwambie kitu ambacho madhabahu yoyote haiwezi kugusa wala kushindana nayo ni sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu husika na halisi. Ngoja nikwambie, ukitoa sadaka yako hapa, hakuna madhabahu inaweza kuchukua sadaka. Ila kabla hujaitoa, kila madhabahu inaitaka. Alo? Alo? Yaani nikiwa na shilingi 10,000, kabla sijaja kuikabidhi, Coca-Cola anaitaka, Pepsi anaitaka, Kitimoto anaitaka, Bando anaitaka. Lakini the moment hii hela inagombaniwa, lakini wakati huo huo ndani yangu Mungu ananiambia nenda kanitolee sadaka. The moment nimekabidhi madhabahuni, Coca-Cola inaisha, hamu ya Coca-Cola inaisha, hamu ya kitimoto inaisha. Kabla sijaitoa, kila mtu anaitaka. Ndio maana sema mpe mtu fedha tujue nini tabia yake.
Ni madhabahu. Sasa hakunaga mtu aliyeshindana na sadaka ya madhabahuni akashinda. Yaani ukitaka washindane, isababishe chochote anachokubariki Mungu kiweke madhabahuni. Alafu acha wao, kwa sababu wakitaka kuingia kwako inabidi waanze kuishindania kutoka wapi? Madhabahuni. Sikiza nikwambie, Mungu alijua principle. Wakati Mungu anataka kumlinda Abraham, akamwambia mtoe Isaka. Hivi kwa nini Mungu akumdai Ishmaeli ndio mtoto wa kwanza, akamdai Isaka? Kwa sababu kwa anajua Isaka akikabidhiwa madhabahuni hakuna mtu atakayeweza kumgusa Isaka na uzao wake. Kwa sababu Isaka ni sadaka. Huwezi kushindana na mtu aliyetolewa sadaka, lakini utaweza kushindana na mtu asiyetolewa sadaka. Okota tu, usiogope. Kiokote, okote. Ngoja nikwambie, hakikisha mshahara wako unaungamanisha madhabahuni. Hakikisha biashara yako unaungamanisha madhabahuni. Chochote ambacho Mungu anakubariki, chukua sehemu, jiungamanishe kwenye madhabahu, kwa sababu Mungu anakuwa na kilinda kilichobaki. Uzao wa Isaka kuna Esau na Yakobo. Yakobo alipoenda kwa Laban, Laban alipojaribu kumgusa Yakobo, aliigusa sadaka ya baba yake. Ni kwa sababu uzao wote wa Isaka ulikuwa umetolewa kama sadaka. Alipoanza kushindana na Yakobo, Mungu akamtokea Laban katika ndoto, akamwambia, je, Laban, usimguse, usiseme neno baya wala neno jema, muache. Kwa sababu gani Laban anaonywa? Mungu anamwambia hivi, naikumbuka nadhiri yako wakati unatoka kwa ndugu yako, ulipofika Betheli ulitoa sadaka na ukaniambia hivi, chochote utakachonibariki nitachukua sehemu, nadhani Mwanzo 20 na ngapi, 20 na kitu, nitachukua sehemu ulichonibariki, nitatoa sehemu ya 10. Alikabidhi kabla hajapokea, akasema vyote ni vya kwako Bwana, yeyote atakayetaka kukichukua aje kwanza kushindana na wewe. Na ndio maana miungu ya Laban ilipojaribu kumnyang'anya Yakobo ilishindwa, kwa sababu Yakobo ameweka fensi ya sadaka. Makofi machache. Haya kinafika. Nenda kashindane kwanza na sadaka. Ukitaka kuninyang'anya mali ambazo Mungu amenibarikia katika nyumba yako Laban, sikiza nikwambie, sio mimi. Yakobo akushindana na Laban kimwili. Laban anamwambia Yakobo hivi, bahati yako kwa sababu Mungu wako amenizuia. Means kuna namna nguvu za giza za kuchukua zinaweza zikazuiliwa kwa sababu Mungu anashare kwenye maisha yako. Kuna namna zinatamani kuja, lakini zikikuta tayari zimefikishwa madhabahuni. Nisirudie tena, sadaka yote iliyopelekwa madhabahuni adui hana access nayo, lakini kabla haijapelekwa adui ana access nayo. Ngoja nikwambie, Ayubu, Biblia inasema katika Ayubu 1 anasema hivi, kila asubuhi Ayubu huamka akachukua sadaka kwenda kuwatolea watoto wake. Unakumbuka historia? Anasema yamkini watoto wake walikuwa wanakula bata Jumatatu mpaka Jumatatu. Baba kazi yake asubuhi anachukua sadaka anapeleka. Anasema yamkini wamemtenda Mungu dhambi, kwa hiyo Mungu asamehe nini, anawawekea ulinzi. Siku shetani alipoanza kumpiga Ayubu, mistake moja kubwa aliyoifanya Ayubu, Ayubu aliacha kutolea watoto wake sadaka. Na kwa sababu aliacha kutolea watoto wake sadaka, Biblia inasema watoto wake wote walikufa. Kwa sababu Waamaleki, Waseba walikuja. Kwa sababu hatoi, Waseba wakaja wakachukua. Anakuja kukumbuka. Alitakiwa akikumbuka bado aendelee kumtolea Mungu. Mungu yawezekana ingawa wamechukua ng'ombe, wamebaki mbuzi na kutolea sadaka tena. Mungu, watoto wangu wasipate baya. Baada ya majaribu kuja, Ayubu alisahau kutoa kabisa, hakutoa tena sadaka na akapoteza watoto, akapoteza mke. Hakikisha chochote Mungu anachokubariki nacho, chukua sehemu itolee kwenye madhabahu ambapo jina lako lipo. Unajua jina langu liko hapa, ukumbusho wa Mungu nitaukuta hapa.
Mungu atanibarikia hapa. Chukua, narudia tena, sio lazima reality. Kuna sehemu moyo wako unasema hapa ndipo, weka hapo. Weka wapi? Hapo. Hakikisha, unahakikisha hakuna atakayekula, hakuna atakayechukua. Mungu atanibariki hapa. Mungu atanionekania hapa. Mungu atanifanyia hapa. Mungu atanitokelezea hapa. Hapa ndipo nitakapohakikisha ufalme wa Mungu unajengwa. Ninataka kuwa partner na Mungu katika kujenga. Ninataka kuwa partner na Mungu hapa duniani, mimi niwe ambassador wake. Ninataka kueneza kwa Dodoma. Mungu akisema katika watoto, anamwambia shetani, nenda katika nchi yote ya Kusi, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mungu akija Dodoma anakuona au anaiona biashara yako, anajiona yeye Dodoma, anaona ufalme wake ukijengwa Dodoma. Swali na jibu unajijua mwenyewe. Baba, in the mighty name of Jesus. Mungu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako ambalo Mungu umeliachilia. Baba, asante kwa hii series ambayo tumeianza ya sadaka katika madhabahu yako. Mungu, tupe uelewa wa kuelewa, ili asiwepo adui atakayekuja kuchukua, atakayekuja kunyang'anya. Baba, ninaamini umetubariki ili tuwabariki wengine. Umetubariki ili tueneze ufalme wako hapa Dodoma. Umetubariki ili jina lako lizidi kutamkwa. Baba, kwa yeyote ambaye kuna madhabahu imefungua milango kwake, kwa yeyote ambaye magonjwa yamekuwa ni madhabahu, hasara zimekuwa ni madhabahu, yeyote ambaye Mungu adui anacheza na kile ulichombariki kikiwa mikononi mwake, anasababisha kipoteze, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, neno lako ni upanga. Mungu, ninaamini leo wametoka, leo wamefahamu kwamba lazima wajenge madhabahu na lazima wahakikishe majina yao na wanakutana na Mungu hapo. Yehova, tusamee. Yawezekana tulichukulia kikawaida, yawezekana tulikuwa tunaona ni kawaida kufanya tunavyojisikia sisi, na muda mwingine tulitoa tukiwa na uchungu ndani yetu, lakini umetuonya Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, tufundishe kuelewa principles zako na tuenende sawasawa na neno lako. Baba, asante kwa sababu tunaamini huu ni mwanzo wa kule unapotaka kutupeleka. Baada ya leo, baada ya ibada hii, Baba, ndani ya mioyo ya watoto wako kukajawe na furaha. Watakapokuwa wanakutolea, wasitoe kwa kulazimishwa, wasitoe kwa sababu ya kitu chochote, watoe kwa sababu wanajua wanayemtolea, wanajua sababu ya kutoa. Ninaondoa kila uzito ndani ya mioyo yao. Ninaondoa kila uzito ndani ya mioyo yao. Adui, wewe adui unaeleta na kutapanya kabla hawajafikisha kwa Mungu, kiwe kimepotea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga hiyo milango, ninazuia aina hiyo ya milango kwa hawa watoto wanaonisikia, aidha wako online au wako hapa. Milango yoyote ya giza inayofanya kazi ya kutapanya, inayoleta mawazo potofu juu ya kujenga ufalme wa Mungu hapa Dodoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nia zao zikabadilike kuanzia leo, wakafanywe upya katika.
Katika kumtolea Mungu, wakafanywe upya katika kumsikia Mungu, wakafanywe upya katika kujenga ufalme wa Mungu hapa Dodoma, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umenisikia na umenielewa, na Mungu umebadilisha nia zetu. Tunaamini kuanzia leo hatutatoa kama watoto, hatutatoa kama msaada, hatutatoa kwa sababu tunajisikia, tutatoa kwa sababu tunajua tuna assignment ya kufanya, kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, kusababisha makanisa, imani ya Kristo iweze kuenea pote, kila kata, kila wilaya, kila mkoa. Baba, asante kwa wote wengine ambao Mungu na madhabahu yako ya kweli, Mungu wainulie watu watakaoweza kuisupport hiyo madhabahu. Wako watumishi Dar es Salaam, wako watumishi Iringa, kila mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, kwenye madhabahu inayotaja jina lako, wanapotaja jina lako Mungu, watu wao mioyo yao ikajue namna ya kukutolea, kama ambavyo nasema katika kanisa la Makedonia watu walitoa na zaidi ya kutoa. Kama ambavyo Paulo anaandika anasema, nimepokea vingi na vya kuzidi. Kanisa lilitoa kwa ajili ya kazi ya Injili. Mungu, tunahitaji na sisi katika kizazi chetu tukatoe, kwa sababu tunajua tunayemtolea. Na popote adui anapoinua vita, ile sadaka ikatambulishe jina letu kwenye hiyo madhabahu, na Mungu ikaweze kutupigania. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, na wote tuseme amen.